Kuna mtu amesogea, huyu hapa ana rangi ya Simba huyo.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa majina naitwa Yuda Rafaeli, ni mmoja wa waliokuwa wafanyakazi wa Kiliflora. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna swala letu la mafao yetu ambayo hatukulipwa kutoka mwaka 2021 pale ambapo kampuni ilikuwa imefilisiwa na Mofilis kutokana na kampuni kwamba ilikuwa inadaiwa na benki ya TIB.
Hebu ngoja, mtu wa mkoani anayehusika na mambo ya viwanda, hebu njoo, kwa sababu jambo linajulikana. Aje atupe jibu hapa, wamefikia wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninachofahamu ni kwamba swala la Kiliflora, swala la kampuni ya
Mimi nimewaambia mapema, tafuteni hela, hamtaki. Wenye hela hata sauti hawahangaiki kutoa. Sisi tunaulia juani na tunakomaa kweli.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninachofahamu kuhusu swala la Kiliflora ni kwamba kampuni ile imeingia kwenye utaratibu wa mufilisi na utaratibu huo ukakamilika, lakini kuna dosari chache katika malipo ya waliokuwa watumishi wa kampuni hiyo. Kwa hiyo watumishi hao walifikisha malalamiko yao serikalini na ilitolewa ahadi ya kutafuta suluhu ya kuwalipa stahiki zao, na mchakato huo bado haujakamilika kupitia Wizara ya Fedha. Hicho ndo ninachokifahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Haya, mtu anayedai huyu hapa. Na wewe kumbe unafahamu. Hela zao ziko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nizungumzie ninachokifahamu. Ule mchakato wa kutafuta namna ya kutatua hii changamoto, kilichobainika ni kwamba anayedaiwa ni kampuni ya Kiliflora, sio serikali. Kwa hiyo serikali imefanya hisani kulibeba hilo, na wakati hilo linafanyiwa kazi, pia ilitokea ahadi ya kwamba endapo hilo shamba litafufuliwa, basi hawa walalamikaji ndio watakuwa wa kwanza kuajiriwa.
Lisipofufuka.
Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na chini ya uongozi wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili shamba lazima lifufuke.
Aha, bana, umesikia majibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesikia.
Kuna maswali ya nyongeza?
Ndio, nimesikia pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa, lakini tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2023 Mheshimiwa Rais wakati akisalimia wananchi wa wilaya ya Arumeru hapa Usa River alitoa agizo mbele ya naibu waziri wa fedha pamoja na waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, na wakatuahidi kwamba, wakamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba hawa watu ndani ya mwezi mmoja watakuwa wamesha kupewa pesa zao. Tukapiga makofi tukiamini kwamba ndani ya mwaka mmoja baada ya miaka 4 kusafa tutakuwa tumeshapata haki yetu. Sambamba na hilo, mwezi wa 9 mwaka jana tulifanikiwa kuonana na waziri wa fedha ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, na majibu yalikuwa ni yale yale kwamba waziri wa fedha alituahidi kwamba anafanya mawasiliano na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuona ni kwa namna gani sisi tunaweza tukalipwa fedha zetu, kwa maana ya kwamba ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali iweze kuandaa utaratibu mzuri wa kisheria jinsi ambavyo tutalipwa.
Na alitoka mmoja wetu, alichukua namba ya mmoja wetu kwa maana kwenda kufanya naye mawasiliano katika kipindi hicho cha mwezi mmoja aliyokuwa ametuahidi. Mwanzoni alikuwa akionyesha ushirikiano mzuri kwamba alikuwa tunaweza kuwasiliana naye, lakini mwishoni kidogo mawasiliano yamekuwa magumu. Ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tukasema tuje kwako kama utaweza kutusaidia sasa ili tuweze mawasiliano yetu na waziri wa fedha yaweze kuendelea vizuri. Sambamba na hilo Mheshimiwa, miezi minne ya mwisho kabla ya kampuni kufungwa, hatukulipwa pesa zetu za NSSF. Tulikuja kugundua pale ambapo kampuni sasa tumepewa barua ya kusitishiwa ya kampuni kufungwa. Kwenda NSSF tukakuta kwamba kuna miezi minne ya mwisho pesa zetu hazikuingia. Nilikwenda kuonana na meneja wa NSSF wa tawi hapa wilayani na akaniahidi kwamba pesa hata wenyewe wanaidai kampuni ya Kiliflora na wanasubiri kwamba kampuni ile itakapokuwa imeuzwa basi fedha zetu tutapewa pesa zetu. Sasa changamoto imekuja ni kwamba kampuni ile imeshauzwa muda mrefu. Wenye jukumu la kufuatilia hizo pesa ni NSSF, lakini mpaka wa leo hakuna chochote kilichoendelea. Ni kiasi cha fedha milioni 83. Na nimejitahidi sana kuweza kuwasiliana nao kwa sababu hata pesa zetu za NSSF kama sio Mheshimiwa Rais, maana yake ni mpaka sasa hivi sisi tungekuwa hatujapata hata zile pesa za NSSF. Mheshimiwa Rais alipokuja kipindi kile ndio baada ya kumfikishia malalamiko yetu akasema hiki cha kwanza tukiache kwanza, tuangalie kwanza muweze kujikimu kwa kupata pesa za NSSF. Ndio pale tukapewa zile NSSF zetu, lakini tukiambiwa kwamba tuandike barua tupewe kile ambacho kipo kwa wakati huo, alafu hiyo miezi minne itakapokuja kuingia basi tuweze kupatiwa. Sasa pesa zile kampuni imeshauzwa, mpaka sasa hivi bado pesa zetu hatujawekewa. Asante.
Sasa hapo wewe ungekuwa mkuu wa mkoa ungefanyaje?
Na
Wewe ungekuwa ndo mimi ungefanyaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa swala la pili la NSSF, kwa ninavyofahamu wenye jukumu la kufuatilia mafao ya watu kwenye kampuni ni NSSF, na nafikiri kwamba wanakuwa wana muda wao.
Yaani wewe ngoja. Wewe ungekuwa mimi ungefanyaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ningekuwa ni wewe kwa nafasi ya mkuu wa mkoa, kwa kuwa kampuni ya Kiliflora ilishauzwa na pesa tayari zimekwisha kuingia, ningeweza kuamuru meneja wa NSSF aweze kufuatilia hizo pesa ziweze kuingizwa na wafanyakazi wapewe haki yao. Hilo ni la kwa swala la NSSF. Lakini kwa swala la pili, kwa nafasi yako ya ukuu wa mkoa, kwa kuwa mkuu wa nchi alishatoa agizo la malipo juu ya wafanyakazi, ningeweza kuwasiliana sasa na waziri wa fedha kujua maendeleo mpaka sasa hivi walikofika na hatua ambazo wanafikiri kwamba ni muda gani kwamba sisi tumeweza kupewa haki yetu. Asante.
Yale maelezo yote aliyosema ni ya kutoa matumaini. Wewe umesema kampuni ishauzwa, na wakati nauzwa mlipofuatilia mkabaini mna miezi minne pesa zenu hazijaingizwa NSSF. Kwa hiyo kampuni tayari hapo haipo. Swala la kwanza, unamwambia nani afuatilie kwa nani ambaye yule aliyeuza aliuza akiwa tayari hajakuingizia hela yako ya ngoma ya kwanza hiyo. Ngoma ya pili, wewe kumbe mpaka na namba ya waziri wa fedha. Kama jambo lishatoka kwa mkuu wa wilaya likamzidi, likaenda kwa mkuu wa mkoa likamzidi, limeenda mpaka mkapata namba za waziri.
Sasa huyo mkuu wa mkoa anafanyaje tena hapo? Kwa sababu kumbe wewe una namba ya waziri, mpigie basi hapo atupe majibu.
Mheshimiwa, labda utakuwa umenielewa vibaya. Tulikutana,
Mliokuwa mnaongea naye afu mkaendelea kuwa na mawasiliano mazuri mazuri, baadaye akapotea ni nani?
alikuwa ni waziri wa fedha, alituita ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha.
Aya, mlikuwa mnaongea naye kwa njia gani? Mlikuwa mnakutana Arusha pale?
Hapana, alikuwa anafanya mawasiliano na mmoja wetu kwa sababu alimwambia mkuu,
Huyo mmoja wetu yuko wapi?
kwa sasa hivi hayuko maeneo haya hapa, amesafiri kwenda Tabora. Lakini mawasiliano yale tuliyafanya tukiwa pale ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu tulifanya naye kikao wakati wa Mheshimiwa Mongella.
Yaani point yangu iko sehemu moja.
Ndio.
Maana ukisha, yani kwa mfano nyinyi watu wa Kili Flora mlipokuwa mnaenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya mlikuwa mnawasiliana na mkuu wa wilaya.
Ndio.
Mlipoenda kwa mkuu wa mkoa mlikuwa mnawasiliana na mkuu wa mkoa.
Mkoa.
Mlipofika hatua ya kumuomba Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo, mkapata wa kuwasiliana nao tofauti na mkuu wa mkoa, tofauti na mkuu wa wilaya. Na ndio maana mkapata na mmoja wenu kuwa na namba ya kuwasiliana naye. Yaani mimi ningekuelewa ungeniambia tumempigia simu Mheshimiwa Mwigulu katuita Dodoma, tunaomba nauli utuchangie. Yaani hapo sasa hivi ningekupa nauli au ningekupa gari ya serikali iwapeleke.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, samahani kwa nafasi yako, tunaomba utusaidie kama utaweza kufanya naye mawasiliano kujua tu pale ambapo amefikia mpaka sasa hivi kuhusiana na hilo swala. Yaani kwako sisi
Kwa hiyo jibu lenu la mwisho mlilopata ni lipi?
jibu la mwisho alikuwa bado anaendelea kusubiri mwongozo wa kisheria juu ya malipo yetu kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Hilo ndio lilikuwa jibu la mwisho.
Na kusema baada ya muda gani?
Hakusema baada ya muda gani.
Haya, subiri basi. Jamani, mtendaji amepatikana? Sijasahau. Mtendaji wa kata ameenda kumtafuta mtendaji wa kijiji. Yuko wapi? Mtendaji yuko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado sijafanikiwa kumpata, simu yake inaita tu.
Hebu tusaidie namba huku. Leta namba kwa DC hapa. Haya, huyu mtendaji bana Sasa wewe mtendaji wa kata ndio ulichukue. Tungempata huyo kwanza, kazi yetu ya kwanza ni kumsaidia mgonjwa aliye naye ambaye inawezekana yakawa Ebola au unajua shida ya uongo pia nao unaweza ukasingizia vitu afu mwisho wa siku vikakupata. Lakini dada yangu mtendaji wa kata tumkabidhi alishughulikie, maana na yeye tutataka tupate taarifa. Na mtendaji wa kata ufahamu tu, kumbukumbu zangu ni nzuri mno, siwezi kusahau. Mimi sio wale watu ambao mkutano ukishaisha tunasema nime. Na ndio maana nataka kila jambo tulifanye kwa ufasaha na umakini mkubwa ili tuwe na uhakika na matokeo tunayoyatafuta. Matokeo haya ni pamoja na kuona watu wanapata haki zao. Sawa jamani? Haya, mzee wangu wa Kili Flora endelea kusubiri wakati tunatafuta mawasiliano hapa. Haya, kuna mzee wangu hapa amevaa kofia. Hapo hapo mzee, usitoke. Hapo hapo.
Halo. Yes. Mkuu wa wilaya. Mkuu wa mkoa.
Hivyo hivyo tu.
Mimi naitwa Amini Ndetaulo. Kesi yangu ilishatolewa hukumu mahakamani, nikashinda. Sasa nasumbuliwa, ngiambiwa mpe huyu mpe huyu, hakuna kitu kinachotendeka tangu 2016 mpaka leo hii.
Haya, ngoja aje mwanasheria hapo apitie hizo nyaraka. Jamani, watu wa sheria mnisaidie. Wakati napitia nyaraka kuna dada hapo hapo huyo. Huyo Huyo huyo. Huyo alimgusa microphone. Mwanasheria wewe ipitie tu kwanza wakati mama anaendelea kusema hoja yake.
Nashukuru mkuu wa mkoa, nashukuru sana na kuombea Mungu aendelee kukuweka ututatulie matatizo yetu. Tuko hapa familia ya mzee Rikaeli, tunasumbuliwa na mirathi kwa muda mrefu. Nilikuwa naomba kaka anisaidie kueleza, ndo najua mahakamani iliendelea nini.
Kwa jina naitwa Francis Rikaeli Sikawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mama Samia kukuleta katika mkoa huu, lakini pia namshukuru Mungu sana kwa sababu amekupa afya njema hata ukaweza kuvumilia na kuteseka kwa ajili ya wanaoonewa. Baba yetu alifariki mwaka 2017 tarehe 25 Januari. Leo tunafikia miaka 8 wosia wa maandishi uliopitia katika mikono ya sheria kwa majumuisho ya sheria ya katiba juu ya sheria ya mirathi na ikapita katika mahakama ya mwanzo Maji ya Chai. Mpaka leo hatujapata haki zetu kisheria, kwa kuwa msimamizi wa mirathi na mdhamini namba moja ambaye ni kaka yetu ameweza kushirikiana na mdhamini na msimamizi wa mirathi. Lakini kwa namna nyingine, kwa kuwa sheria ya nchi inachafuliwa kwa namna ya ufisadi, hata mahakama ikaweza kubabaisha mirathi hiyo, kwa kuwa mirathi hiyo imeonekana ina thamani kubwa ya fedha, na hatimaye nyumba iliyoko Tengeru mpaka sasa haijauzwa na ni miaka 8 sasa. Kaka yetu ambaye ni mdhamini wa msimamizi wa mirathi ameng'ang'ania nyumba hiyo kwa muda wote, akichukua kodi na kutumia. Lakini mara nyingi tunapokwenda kwenye madawati na kulalamika katika vyombo vingine vya sheria, hata vyombo vya mila, anashirikiana na hao kuendelea kutunyanyasa. Mheshimiwa, ninayo hati za kisheria ziko hapa na nimeweza kuuza shamba langu kwa thamani ya shilingi milioni 9. Nami fedha hiyo nikaitumia Kwa kupambana mpaka kuhakikisha kwamba ndugu zangu wanapata haki. Fedha hiyo imeisha na wakili amechukua milioni 3, lakini sikupata mafanikio. Walimchukua wakili wangu na kumrubuni eti kwa kuwa wakili wangu alikuwa anafahamiana na hakimu wakati akiwa Maromboso. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakika sheria ni muhimili wa taifa, ndio unaotetea haki za wananchi, na sheria inapochafuliwa kwa njia ya ufisadi ndio matokeo ya hawa wananchi walioko mbele yako, na sisi tukiwa familia iliyoteseka kwa miaka 8. Baba ametuachia mali za kutosha, lakini hatujanufaika kwa namna hiyo. Lakini la mwisho, kaka yetu huyo ameweza kuharibu eneo la makaburi lenye watu zaidi ya 10, familia ya mzee Rikaeli na babu yetu na bibi yetu, akasawazisha na kufanya shamba lake. Wakati huo huo sisi hatuna mahali pa kuzikwa. Baba yangu mdogo alipofariki tukataka kumzika hapo, alikataa, nikamzika kwenye eneo langu la nyumbani. Mheshimiwa, kila kitu kiko wazi, ninakuomba utusaidie.
Aya, kaka yangu yule aliyetoka sasa hivi yuko wapi? Kaka yangu alikuwa anaongea. Hapo umekuja na nani? Uko peke yako?
Nimekuja na dada zangu wanne, watatu na mmoja ameolewa Nairobi, na sisi sote tumedhulumiwa katika hali hiyo.
Poleni. Na mlivyoenda mahakamani kesi mlishashinda au mlishindwa?
Baada ya mirathi kupita, mimi niliweka pingamizi la kwanza. Baada ya Mheshimiwa Hakimu Maijage akasema kwamba mirathi imepita kwa sababu mikutasari yenu mlioandaa huko nyumbani ndio inaonyesha kwamba mirathi imekamilika. Ndipo nilipouza shamba nikamweka wakili. Wakili alipofika mahakamani, Mheshimiwa Hakimu akasema kwamba mahakama inaona kwamba mirathi ilifungwa ikiwa machuadi, kwa maana haikukomaa, kwa maana haikumalizika. Mashamba ya Makiba eka 8 hazijauzwa tugawane, nyumba ya Tengeru haijauzwa tugawane, na baadhi ya maeneo yamenyang'anywa kwa namna ya kuongeza mipaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Hakimu akaongea na wakili wangu kwa namna walivyokuwa wanaelewana. Wakili akaanza kunipiga chenga. Wakili wangu baadaye nikamfuatilia sana. Baadaye hakimu akasema kwamba natoa hukumu. Msimamizi wa mirathi akamaliza mirathi hiyo ndani ya siku 30 na hatimaye arudishe jibu, na vinginevyo kama haikutekelezwa hivyo, basi mahakama itaamua kivinginevyo, kwa maana ya kwamba nyumba hiyo sasa inataka ikauzwe na dalali wa mahakama kushusha thamani ya nyumba ile, ili mipango ya kuiteka nyumba ile hatimaye baada ya kugawana milioni 25 badala ya milioni 80 au 70, basi iuzwe tena wagawane hao watu ambao wamepanga njama hizo. Lakini hapo mheshimiwa, sababu mambo haya yameonekana mahakama ya Majachai, watu wengi wanateseka kwa ajili ya hakimu huyu.
Tutafanya mambo mawili. Tutafanya mambo mawili. Jambo la kwanza niwaombe ndugu zangu wa Tanganyika Law Society mtusaidie kupata watu waaminifu waweze kukata rufaa ili twende kwenye mahakama nyingine ya juu yake kuweza kupata mwafaka wa hiyo mali ya familia. Mimi kilichoniuma kikubwa zaidi ni mtu kufika hatua mpaka historia ya makaburi kuiharibu alafu aendelee kufanya kuwa shamba, na ndugu kuacha kuzikana mahala ambapo wamezoea kama sehemu ya kutunza pia historia. Sasa maisha yetu haya, familia zetu pia tunatambua na kuheshimu pale wanapolala ndugu zetu, hasa wazazi wetu. Si sehemu ya kwenda kupabomoa bomoa na kufanya mambo yako unayotaka binafsi. Lakini la pili, kama kweli malalamiko uliyosema juu ya hakimu wa maji ya chai, kama ni kweli, maana yake kwa mujibu wa sheria ya Judicial Administration au administrative, kuna kipengele ile sheria mwaka 2000 nafikiri na 21, 2011 inampa mamlaka mkuu wa wilaya kuwa mwenyekiti wa mwenendo wa nidhamu wa mahakama hizi za mwanzo. Kwa hiyo pia ana nafasi ya kupokea hayo malalamiko na akatumia utaratibu ulioainishwa kwenye katiba yetu ya mwaka 77 kupitia kiongozi wa mahakama aliyopo kwenye wilaya yake, na watakaa kikao kama kuna malalamiko juu ya wananchi, aidha unamwona mtu anaenda amelewa au kuna mambo ambayo una ushahidi nayo, yeye kwa nafasi yake wanaweza kukaa na uongozi wa mahakama alafu akapata ufumbuzi. Si vyema chombo cha haki kunyooshewa kidole na kutokuaminika, na asiwepo mtu mmoja akaharibu heshima ya taasisi nzima. Kazi yetu ni kuhakikisha wote tunakuwa kitu. Kwa hiyo kwa namna mbili hizo nafikiri inaweza kasaidia, na kama ni kweli basi itaweza kuokoa tena baadaye tusije tukajikuta kuna watu wengine ambao hawapati nafasi kama hii, lakini wanaumia kwa kukosa msaada au haki zao. Kakaangu, umenielewa vizuri? Na dada zangu, umenielewa? Kwa sababu ni jambo la kisheria, lazima liende lingekuwa jambo la kiutawala tungelipeleka kiutawala. Nafikiri ni sheria mwaka 2011 kama sijakosea, ambayo ndio inatoa mwongozo wa namna ya kushughulikia malalamiko ya watu wanapokuwa wanavilalamikia vyombo vya kutoa haki. Haya.